Ni aje mwana familia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu pia anajitahidi sana bwana kupromoti Wasafi Bet.
Ya, ni barozi pia. Anapata chochote kupitia bosi alimuita amwambia kwamba Wema na wewe. Yaani Diamond alichokifanya alichukua watu ambao kuna watu ambao aliopiga nao story akamwambia jamani wenye followers wengi nini jamani nataka mwe mabarozi, na kweli akakubali. Mpaka sasa hivi anakuwa na wakina Wema Sepetu anafanya kazi hiyo ya kuposti sana.
Pata hela.
Anawalipa hapo hata shilingi ngapi ngapi, maisha yanaenda kama kawaida. Maisha si ndo haya. Ukiwa tuna followers wengi mjini kidogo ni dili, mchongo, mambo kama yote, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri.
Sasa hapa bwana Wema Sepetu bwana akaweza kuposti video moja hapa, anaonekana siku hizi vizuri. Wema bwana akawa mzuri bwana.
Kako poa.
Wema karudi kwenye kipindi cha nyuma kabisa.
Chaje?
Kipindi cha nyuma ambacho alikuwa na mwili mwembamba, achana na hapa katikati ambapo alikuwa na mwili mkubwa.
Okay, miaka 2006. Bado kadogo kadogo.
Amerudi kwenye miaka 2009 hapo. Ametulia pale. 9 10 pale.
2009. 2009 alikuwa na shape lakini si ndio kuna moyo wangu kwa ule wa Mondi 2010 sijui ni ile 11 sijui nishasahau.
Alikuwa mwili umeanza kuja.
Alikuwa na hivi hips nini hivi vya kutosha. Ilikuwa karembo.
Jamani, hebu tuangalie hapo video kwanza ambayo Wema Sepetu bwana akaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Wema Sepetu akaja akasema kwamba yani binadamu bwana, usipofanya wanasema, ukifanya pia wanasema. Sasa sijui hata nifanye nini, hebu mniache basi. Haya basi tufanye kwamba sasa tufanyeni 7 kichwa challenge, 7 kichwa challenge. Maana gani
Sijajua.
7 kichwa challenge? Maana ni mwachoka for real, kila nifanyalo ni kosa kwangu.
Ulimwengu mnaongea. Kila anachokiposti wanaongea. Akifanya hiki umeharibikiwa. Ukionekana yuko kwenye anakula bata kwenye local bar, ameshaishiwa, siku hizi unakuja mpaka local bar. Akionekana afanye hivi, kila kitu anamuongea, kameshachoka yani kamdada kwa watu. Ndio unaposikiaga mtu anachoka ustar, sio kama anajuta kuwa star ndo kama hivi sasa yani. Ndio maana hata Paula kuna kipindi cha nyuma mambo yalipokuwa mengi.
Hata Wema mwenyewe alifika sehemu akasema nimechoka sana.
Anachoka ustar. Ya hata Paula anasema kwamba alilia, alimwambia mama Kajala anasema kwamba mwanangu alikuwa analia, akasema najuta kuwa Paula. Watoto wengine wanaishi kwa amani tu. Najuta kuwa Paula. Yaani ile neno Paula kujulikana ni mtoto wa Paula Kajala anajuta kabisa kwa nini nimezaliwa kwenye familia hii, kwa sababu watu wanamuongea, mbona watoto wengine wana raha. Yaani hiki kitendo cha kuona unaweza kuona kabisa unavyomtukana mtu ni labda ni kawaida tu, yani ni haina effect yoyote, lakini hujui anajisikiaje. Ndio maana hata Zari alishawahi kusema kwamba hayo matusi ambayo unakuwa unatukana mastaa, unakuwa una comment labda matusi, maneno mabaya. Imagine ingekuwa ndo wewe, mtu anaamka asubuhi anaanza unaamka tu asubuhi hivi unafungua simu yako unakutana wewe ni mpumbavu mbaya, sasa nimemkosea nini huyu? Hujakata na ukutana nyingine tena, ungekuwa unajisikiaje? Au unafika pale nyumbani kwenu wanakuwa wanakuchukulia kama vile ni mtu wa ajabu ajabu, ungekuwa unajisikiaje? Kwa hiyo kama unajisikia vibaya ndo wanavyojisikia pia mastaa wanapokuwa mnawatukana. Sio vizuri, haipendezi. Acheni kutukana mastaa.
Kama Zari anasema kwamba na sisi binadamu.
Ya, ni binadamu. Sio unakuwa tu unaamka tu kujisikia tu mimi naamka nalichukia. Hasa umemkosea nini? Wewe tumeshakuchoka mapicha yako. Hasa amepost kwenye, hajakwambia labda hajakutagi, hajakuita, wewe mwenyewe ndio umekuja unaanza kutukana. Kwa hiyo maisha mengine yanakuwa sio shikaji, haipendezi kabisa, wala sio poa.
Umesema kwamba mimi ukifika kwenye challenge ya Parangoto nipo tayari. Kwa sababu kwamba hilo bichwa sasa du nywele zimeanzia katikati. Kwa sababu kwamba ulipumzika sasa hivi unataka uanze maisha ya kiki tena sasa. Sio vizuri Wema Sepetu, kaa kwa kutulia.
Okay. Kama ulipumzika sasa hivi unataka kurudi tena kwenye makiki yako.
Wema alikuwa mtu fulani hivi ambaye ametulia.
Lakini bado kametulia tu. Sasa kiki gani hapo za kuandika tu hivyo? Kanaambia watoto ambao mnakuwa mnakafuatilia sana maisha yake kila siku nyie lazima muongee Hamisa ana Wema si mara nini. Inachosha, inaboa.
Au mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba madam kama madam, ishi vile utakavyo wewe, sio watakavyo wao. Kwa sababu kwamba mimi nikikupenda mimi natosha wema wangu, na kuombea muda wote wewe ndo super, na kuombea muda wote wewe ndo superstar wangu muda wote, sijawahi kukukinai. Anasema muda wote na kuonaga mpya, wapotezee walimwengu hawakupi pumzi wa idea.
Ukiachana nao hawakupi pumzi, hawakupi kula. Kwa hiyo inabidi usiwasikilize sometime. Lakini utavunga mpaka lini? Matusi mengine yanaumiza, yanakera. Kuna wengine unaweza kutukana, sasa nimekosea nini? Ukasema kama tu kumwakia na wewe. Na sometimes unyonge pia, ile kujifanya wewe ni mnyonge mnyonge unakudharau sana. Kuna watu hawatukanagi ovyo ovyo, yani mtu ukimtukana na kuashia moto anakutukana hasa. Nacheka kama wewe panavyoambiaga watu kwamba ukizingua mimi nakuzingua tena hasa, yani tena ukinitukana mimi naweza kukutafuta nikupeleka hata mahakamani. Hasa ukimtukana mwanangu, sio kutoka si nini na kufikiri tunafikishana mbali. Watu wanakuwa wanaogopa sometime. Kwa hiyo ukiwa mpole pole ndio unakuja unapata madhara zaidi. Kwa hiyo inabidi sometime unaoonyeshe wewe mtu fulani ambaye sio wa mchezo mchezo, wakuogope kwamba ukienda kwa msipoti unaweza kupata ukutana cha mbavu yani.
Gangali. Kwa sababu kwamba mimi kama fansi wako na kushauri tu ufanye yako kama kawaida. Binadamu kuongea ni jadi yake. Utachelewa sana, fanya yako karembo kangu.
Usiwasikilize raia, usiwasikilize watu. Fanya ya kwako, usisumbuliwe na watu.
Umekuza shoga, umekuza. Haikuwa rahisi but you did it. Anyway, Wema Sepetu nakupenda sana.
Umeuza nini tena?
Sijui
Nywele au?
amekuza nini. Mwingine sasa kwamba kile kinachofurahisha sana wewe ndo kitu sahihi kwako. Kile kinachokufurahisha sana wewe ndo kitu sahihi kwako. Huwezi kufurahisha wote, tengeneza furaha yako kwanza.
Mambo mengine achana nayo. Jifurahishe.
Watu wanatakaga kwenda na wote wote.
Kwamba nijifurahishe mimi niwafurahishe na watu, au unafanya watu kwa impress, kuwafurahisha watu wengine wakati wewe hauishi kwenye maisha hayo.
Furahie wewe.
Ndio alikuwa analia hata dada yetu Vanessa kwamba nilikuwa najitahidi sometime niweze kuonekana kwa watu mimi niko sawa, niweze watu wanisifie kwamba Vanessa yuko hivi na hivi, lakini mimi maisha yangu sio hayo. Kwa unajikuta unaishi maisha ambayo ni tofauti kiuhalisia, lakini kwenye jamii unataka kuonyesha kwamba mimi niko sawa, unafurahisha watu. Hapo inakuwa sometimes jipe furaha mwenyewe, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Mimi nimekuja mwenyewe duniani na kuondoka nitaondoka mwenyewe. Kwa unapo kila mtu afanye apply part yake, ajifurahishe mwenyewe. Au mambo mengine kumfurahisha mtu ya nini? Wewe sio kazi yako hiyo, sio shida zetu
Huyu hapa mwingine sasa kwamba napenda sana macho yako Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba jiwema, tunywele tumekua, mashallah. Kwa sababu kwamba umeshanenepa, umependeza sana Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba sema shoga yangu unywele umeanza kukua, mashallah. Watu kumbe wanawake wanapenda sana nywele.
wote. Mwanamke akiwa na vinywele anamsifia sana, una nywele nyingi, una nywele nzuri, una nini? Wanapenda sana nywele wanawake, ndio urembo wao.